إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah, tunamsifu Allah, Allah muweza, anayesimamia mambo yake yote mwenyewe, hahitaji msaidizi. Na sisi viumbe wake wote tunawajibika kunyenyekea kwake, imma tutanyenyekea kwa khiari zetu au atatunyenyekeza kwa nguvu, na hatuwezi kukwepa. Allah ni tajiri mno, hamuhitaji yoyote, na sisi wote ni maskini mno, tunamuhitajia yeye. Allah ni mwenye nguvu sana, na sisi wote ni wadhaifu, hatuna namna ila ni kusaidiwa na yeye. Anayeongea miongoni mwetu Allah humsikia maongezi yake, na akiwa amenyamaza pia Allah anazijua siri zake. Yoyote miongoni mwetu aliye katika maisha huwa anahitajia riziki kutoka kwake, na pindi akifa huwa hana ujanja ila ni kwenda kwake. Sasa swali linakuja, kama huna ujanja lazima uende kwake, umejiandaa kwenda kwake namna gani? Lazima ukutane naye. Utakutana naye ukiwa vipi? Umemridhisha au umemkera? Njia nzuri ni kutafuta namna ya kumridhisha. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametuwekea misimu mbalimbali ya kheri ili atusamehe dhambi, atuongezee ujira, atufutie makosa yetu na atupandishe daraja zetu. Hizi daraja huko alizoziweka Allah ni za kushindania, kama tunavyoshindana duniani kwa kutafuta daraja, sisi wenyewe tunashindana, na akhera kuna daraja lazima tushindanie hivyo hivyo. Ndugu zangu, tunawajibika tuchunge sana kutafuta yanayomridhisha Allah na tumshukuru sana kwa neema alizotupa, na miongoni mwa neema ni hii misimu ya kheri, misimu iliyo na baraka nyingi, misimu ambayo kwa akili tunawajibika tuiimarishe misimu hii kwa kumtii Allah na kuacha aliyotukataza. Ndugu zangu, Allah ametufadhilisha kwa misimu hii kwa hikma kubwa. Miongoni mwa hekima ni kuzifanya upya nguvu zetu katika kufanya yanayotakiwa, kuongeza nguvu za ziada kwenye kumtii Allah, kuongeza nguvu za ziada kufanya kheri, na kila kheri tunaoifanya Allah aliyotupangia ina faida mbili. Faida ya kwanza, tunapata maendeleo sisi wenyewe, pia inajenga kupendana. Faida ya pili, tunaweka hazina kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hebu kila mmoja wetu atie katika mazingatio kidogo kidogo, rudisha akili ndani ya kichwa chako, namna muda unavyokwenda mbio, namna muda ulivyokatika haraka, mwaka ulivyokwisha upesi. Kumbuka mwaka jana mwezi wa Shaabani kama hivi, alafu angalia waliokuzunguka katika unaowajua wangapi umekwisha wazika. Je, mi na wewe kubaki ni ujanja? La hasha, ni hikma za Allah na mapenzi yake tu. Sasa tutakuwa watu bora sana hivi kuwa tumebakishwa tuwe kama alivyosema Mtume alipoulizwa nani mtu bora, akasema Mtume, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yakawa mazuri. Tuwe kama huyo. Alipoulizwa ayu nnasi sharru, mtu gani shari sana? Akasema man tala umruhu wa saa amaluhu, yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yakawa mabaya. Tusiwe kama huyo. Tuko hai, tujipime, tushukuru kwa nini Allah bado ametuweka hai mpaka leo. Endelea kuzingatia ndugu yangu, malakul mauti akija wala hakushauri, hakuulizi. Lau kama angetuuliza hapa kwa siri, akakunong'oneza akakwambia, unaonaje sasa hivi nikitaka kuchukua uko vizuri? Kila mmoja angempa udhuru, niachie japo nirudi nyumbani tu nifanye hiki na hiki na hiki, alafu nichukue. Sasa basi kifanye kabisa hicho, kwa sababu hatakushauri akija, kama ambavyo amewachukua wenzetu bila ya kuwashauri. Wangapi katika wenzetu waliokuwa na mipango ya maisha mizuri, ukiangalia unaweza ukafikiri kama hatokufa kesho, lakini mara moja wameondoka, hawapo, na mali zao zimerithiwa, pengine pia mtu mwingine amepata, wala hakumtia katika hesabu siku moja kwamba angechukua mali yake. Pengine mke amechukuliwa na mtu mwingine ambaye hakumfikiria kama siku moja angemuoa, na mke ameolewa na mume mwingine huko, na mali wanakula pamoja, atafanyaje? Mume ameoa naye mke mwingine huko, naye pia amemrithi mkewe vile vile, wanashirikiana. Yote hayo ni ndio maisha na ndio kanuni ya maisha, lakini tukiiweka vizuri kwenye hesabu, tutalenga tuwe tunamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala vizuri. Ndugu zangu, hebu fikiria Rajabu ilivyopita mbio juzi hapa, ishakwisha, imekwisha, na Shabani imeanza nayo ishapita, ishafika nusu, imekwisha fika nusu. Tuwe na mazingatio, tuwe katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama alivyomuuliza Usama kumuuliza Mtume, mbona nakuona unafunga sana katika mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine? Mtume akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu nnasu fihi anhu, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, huu mwezi ambao baina Rajab wa Ramadhan, huu mwezi wa Shaabani uko kati ya Rajab na Ramadhan. Hikma nini? Yani wanasahau huu kwa sababu akili zilikuwa kwenye Rajab ambao ni mwezi mtakatifu, msifanye dhulma.
Wakajichunga. Ukimalizika tunakuja kwenye Ramadhani, akili iko kwenye Lailatul Qadr na kufuturisha na nini, huu hapa wanausahau. Sasa Mtume anasema nikapenda niwakumbushe kitu kwenye mwezi huu, wa huwa shahrun turfau fihi al-a'mal ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao matendo hunyanyuliwa kwa Allah Bwana wa viumbe. Akasema Mtume wa uhibbu sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akasema wa uhibbu an turfaa amali wa ana saim, na mimi nikawa nimependa matendo yangu yakinyanyuliwa yanyanyuliwe nikiwa nimefunga. Kwa hiyo bado kuna fursa ya Shaabani mtu kufunga, kwa sababu ni mwezi ambao matendo hunyanyuliwa kwa Allah. Tuzinduane kidogo, waliobahatika kuanza kufunga nzuri sana, lakini kuna tanbii. Ni mwezi ambao Mtume alipenda sana kufunga, lakini hakumaliza mwezi mzima. Kuna wenzetu wengine ikianza Rajabu anafunga yote, anakuja na Shaabani yote, anamalizia na Ramadhani yote. Je, ni kupatia huku? Tumsikilize Mama Aisha anasema, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan, sikumuona kumaliza mwezi mzima kufunga ila Ramadhani tu. Mwezi aliofunga mzima Mtume ni Ramadhani tu. Akaendelea kusema wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sikumuona mwezi mwingine aliofunga sana kama alivyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo ndugu zangu, alianza katika kufunga sana, funga funga funga, usimalize mwezi mzima. Si wema kufanya hivyo, tumuige Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, angalia siku zinavyopita. Shaabani nao nusu tayari ndani yake. Katika hii nisfu Shaabani, lailatan nisfi min Shaabani, tunatarajia ilikuwa ni jana. Allah huwatizama viumbe wake wote kwa mtazamo maalum, alafu huwasamehe viumbe wake wote kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa limushrikin au mushahin, ila mtu aliyekuwa amebakia ni mshirikina mpaka jana hajaacha, na mtu ana magomvi hajapatana na ndugu yake, hao hukosa ule msamaha. Ndugu zangu, kama siku ilikuwa ni jana, ikawa pengine mtu ametengwa, je, manake hana nafasi tena kwa Allah? La hasha, nafasi ipo, nafasi bado ipo. Ipo vipi? Usibaki hivyo ukakata tamaa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, anamwambia Mtume, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribu, mimi niko karibu sana nao, ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia mwito anayeniita pindi akiniita, pindi akiniita wakati wowote, naitikia maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Lakini basi falyastajibu li, nao waniitikie. Kwa hiyo kama Allah anakuita anakwambia acha ushirikina, muitikie, acha, alafu muombe nisamehe, atakuitikia. Patana na ndugu yako, kapatane naye, alafu mwambie Allah nisamehe, hata kama nimechelewa jana, Allah bado atakuitikia. Kwa ushahidi gani kwamba atakuitikia? Sikiliza aya nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno haya, audhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema Mtume, waambie waja wangu. Allah anasema enyi waja wangu ambao wale waliofanya makosa mpaka akawafunika, maasi yamezidi kwenye nafsi zao, yamewafunika kabisa. Waambie, Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote yote. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe Na mwenye huruma. Fursa hizi tukiwa bado tuko hai, tukikumbushana hivi, turudi kwa Allah, tufanye sulhu naye, Allah atatupokea, wala Allah hana kisasi na mtu yoyote. Barakallahu lana bilqurani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bilijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyokataza. Ndugu zangu, hapa tulipo akili ziko kwenye Ramadhani, maana yake ni kuipokea Ramadhani. Mapokezi yetu yatakuwa ni mapokezi ya hekima, tukifanya sulhu na Allah atusamehe makosa yetu, tuanze Ramadhani vizuri, tusameheane, tuunge udugu, tuwafanyie wazazi wema, tuombeane mazuri, tuondoe hasadi, tuondoe chuki, kuchukiana, tukae vizuri. Hili litakuwa ni mapokezi mazuri. Hapo tukifanya hivyo, tumwambie Allah, ya Rabbi, haya yote yalikuwa ni mapungufu yangu, nisamehe. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kumwambia Allah, nimeazimia hii Ramadhani ikija nifanye moja, mbili, tatu, yote inshallah nafanya yale ambayo sikufanya vizuri mwaka jana, kwa sababu kwanza kumwomba msamaha, Allah ameahidi kusamehe. Pili, kule kuazimia kufanya vizuri, Allah ameahidi mtu akishaazimia kufanya anamwandikia kabisa amekwisha fanya. Inawezekana kesho tu tunakufa, leo umeazimia vizuri kufanya, ukaandikiwa yote umekwisha fanya, alafu umekufa. Na ukifikia ukafanya kweli, unaandikiwa umefanya mara 10, mara 700, mara zaidi ya 700. Kwa nini fursa hizi tuziache namna hii? Ramadhani inakuja, mwezi ambao unahuisha roho zilizokwisha kufa, zimekata tamaa kwa madhambi. Watu wanapata uhai upo upya kwa kutarajia msamaha wa Allah. Ramadhani ikishakuja inafanya mioyo iliyokuwa na udhaifu, ugonjwa, inatibu mioyo ile, inatibika mpaka unaona mtu amechangamka, anafanya vizuri. Ramadhani ikishakuja inaifanya mioyo iliyokuwa imetepeta, haifanyi kazi vizuri katika mambo ya kheri, inachangamka. Tuweke azma ya yote haya yapatikane, tupone mauti yetu ya roho, tupone magonjwa yetu ya roho, tupone uvivu wetu kabisa, halafu tusirudi tena kule kwenye ovyo ovyo. Allah tujalie kuwa katika hao. Tuweke azma ya kuwa kila usiku ukifika na sisi tusamehewe. Tuweke azma ya kufanya vizuri, kumfuturisha mtu usikose, ili nini? Upate fadhila kama za kwake bila yeye kupunguziwa. Tuweke azma ya kwamba tutaswali tarawehi nyuma ya imamu mpaka amalize, ili uandikiwe qiyamu laili, uandikiwe kama umeamka usiku, siku ambayo hukuweza kuamka. Ukiswali na imamu mpaka ukamaliza naye akatoa salamu, tayari wewe qiyamu laili yote, kama usiku mzima ulikuwa uko kwenye swala. Yote hayo tuwe tumeweka azma. Tukifa baada ya kuweka azma, tunakuwa tumekwisha pata. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa.
Allah anaandika hiyo, na amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiazimia mtu kufanya jambo jema amekwisha andikiwa amelifanya. Akilifanya mara 10 anapata mpaka mara 700, ila adhafin kathira. Huu ndio ukarimu wa Allah. Allah mwenye nguvu, lakini mkarimu sana. Ndugu zangu, kwa kumalizia, napenda tukumbushane kitu. Kila mmoja wetu athibitishe kuwa yeye yupo, ule uzuri wa Uislamu uonekane kwake. Vile ukitembea Uislamu uonekane kwako. Kila mtu athibitishe hivyo, kwa sababu sisi tusipothibitisha hivyo, wako wenzetu wanathibitisha ya kwao. Mtu amebeba bendera ya ushoga, anataka kuionyesha kila alipo, anajionyesha yeye ni shoga, anaonyesha nembo za ushoga, rangi zile za mashoga, anathibitisha. Mimi na wewe tuthibitishe, na sisi kila unapotembea Uislamu uonekane kwako, unahubiri kimya kimya. Jamani, kuna mambo madogo madogo tu yanaonyesha Uislamu wetu, kusalimiana, kuitikia salamu vizuri. Ninaposema kuitikia salamu vizuri, nina maana kubwa sana. Kuna wakati salamu zinatolewa kimazoea na kuitikiwa kimazoea. Mabinti zetu sasa, salamu aleikum, salamu aleikum. Hii sio tuambia asio salamu aleikum, assalamu alaikum. Na kuna wengine nao wakisikia wakiitikia salamu, mtu msalamu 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 msalamu, vipi? Umeambiwa assalamu alaikum vizuri, ilikuwa uitikie wa alaikum salam au uongezee wa alaikum salam wa rahmatullah au wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh, lakini assalamu alaikum salam salam salam, huyo ala. Tuthibitishe Uislamu wetu katika kila tukio letu, tutakuwa tunahubiri kimya kimya. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidin وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.